Ya siku ya mtoto wa Afrika yanatukumbusha kutafakari mafanikio na changamoto tunazokutana nazo wakati wa utekelezaji wa mipango mbalimbali ya kumwezesha mtoto kupata haki zake za msingi. Hivyo yale mafanikio tunatakiwa tuyaendeleze na zile changamoto zote kwa pamoja tunapaswa kuweka mipango madhubuti ya kuziondoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kwa mwaka 2023 ni zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Muhimu wa kuzingatia usalama wa watoto katika ulimwengu wa matumizi ya mitandao ya kijamii. Aidha, wazazi na walezi tuna wajibu wa kulinda watoto wetu dhidi ya athari za mitandao ya kijamii kama vile unyanyasaji mitandaoni na mifumo mingine ya ukatili wa kisaikolojia.
Hakikishe usalama wa mtoto katika mazingira haya ya kidijitali. Kama tunavyotambua kwamba sasa hivi kuna ongezeko kubwa la mitandao ya kijamii, lakini watoto wanaweza kufikia vitu kama simu, television mbalimbali, redio pamoja na kompyuta na vitu vingine dijitali. Kama wazazi tunao wajibu wa kuhakikisha wataziona na kuzisikiliza katika vifaa hivi katika ulimwengu huu wa kidijitali haviwi ambavyo vitaharibu maadili yao na malezi yao kwa ujumla. Lakini pia wazazi na walezi tuna utaratibu wa kutuma picha za watoto, lakini na kutuma picha mbalimbali ambazo picha hizo kwa namna moja ama nyingine, hususan zikiwa za mtoto, watu wakianza kuzitolea comment, kwa mfano mtoto mbaya, angalia sura yake, angalia jinsi alivyo. Mtoto kwa sasa hivi akiwa mdogo unaziona ni za kawaida, lakini akishakuwa mkubwa akienda kusoma zile comment, yale maoni ya wadau waliochangia kwenye hiyo posti yako au hicho ulichokituma kwenye mtandao, mtoto kwa namna moja ama nyingine anaweza kuathirika kisaikolojia na baadaye inaweza kuharibu utulivu wa akili wa mtoto ambao ni muhimu kwa maisha yake ya kila siku.
Hapa hapa mtandaoni ndipo watu wanapolia vilio kwa sababu wanapoteza pesa, kwa sababu wanaharibu utu wao na heshima yao. Jambo la sekunde moja ambalo ulifikiri kwamba ni picha ya kuweka tu na haina athari, hiyo ndugu yangu nikwambie ni picha ambayo ukiweka leo haitafutika na itakuwa na athari miaka mingi ijayo. Basi hivyo hivyo ndivyo tulivyo kwa sasa hivi. Mtoto anaanza kupostiwa tokea akiwa mdogo, kila mtu anatoa comment anayotaka yeye, kwa sababu bando ni lake na huja.
Lakini nitaka nikumbushe jambo moja. Sisi wananchi tumekuwa tukisafirisha watoto wetu wa kike kwenda kufanya kazi katika mabaa. Tumekuwa na wimbi la watoto wa kike ambao wanajiuza, lakini tukienda kuwauliza unakuta wameruhusiwa na wazazi, kwa maana kwamba hatuwalindi. Kwa hiyo ninaomba sana wazazi tuwalinde watu, hasa watoto wa kike tuwalindeni. Yaani wamekuwa wakifanyiwa mambo ya ajabu wanapokuwa kazini, wanapokuwa wanafanya kazi za ndani.
Katika siku hii ya leo ambayo ni maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, niseme kwamba tupende kusisitiza katika swala la ulinzi wa watoto wetu na kuwalinda kinyume na mitandao. Mitandao ni mizuri ndiyo, lakini pia mitandao sio mizuri katika kila jambo. Watoto wetu hawatakiwi kuingia kwenye mitandao, labda katika upande wa masomo. Lakini pia wazazi tumekuwa na tabia ya kuwapa watoto simu, kutumia simu na kuachia bila kujua kinachoendelea kwenye simu. Mtoto anaingia anafanya WhatsApp, anaingia kwenye Facebook, lakini kule anajifunza nini?
Kwa heshima kubwa sisi watoto wa wilaya kwa kukubali mwaliko huu na kuacha shughuli zako ili kuja kuungana nasi katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yanayofanyika kiwilaya katika kata ya Morotonga. Ndugu mgeni rasmi, tulioko mbele yako ni kundi dogo linalowakilisha watoto wote wa Afrika. Lengo letu ni kuendelea kupaza sauti zetu dhidi ya vitendo vya kikatili tunavyotendewa aidha na watu wasiokuwa na nia njema, nasi wazazi, jamii na watu wanaotuzunguka. Maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika huadhimishwa kila mwaka tarehe 16 Juni. Maadhimisho haya ya leo yanatimiza miaka 47 tangu watoto wenzetu walipouawa kikatili na makaburu huko Afrika Kusini.
Kwamba siku ya leo inakuwa ni muhimu sana, na chanzo chake tumekisikia ya kwamba ilitokana na ile siku ambayo mtoto wa Afrika au watoto wa Afrika walipoteza maisha yao katika eneo lile la Soweto katika siku ya leo, wakati ule wa enzi za ubaguzi wa rangi Kule Afrika ya Kusini. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuweza kumshukuru sana Mungu wa mbinguni kuweza kuwa kutupa kibali kwamba tumekuwepo hapa katika siku ya leo. Kwamba katika siku ya leo tunaweza kuiona kwamba ni siku ya kawaida, lakini ni siku ambayo inatutayarisha sisi au kutuweka sisi kama wazazi na walezi kuweza kutambua umuhimu wa watoto wetu. Hawa watoto ambao tunaona kwamba wako mbele yetu hapa na wengine ambao tutakutana nao katika maeneo mengine yote katika ulimwengu mzima, lakini wakiwa katika level ya watoto, manake ni watoto ambao wanahitaji ulinzi. Sasa hivi mazingira yamebadilika sana. Ukiangalia ulinzi ambao ulikuwa unatolewa huko nyuma, inawezekana kwamba katika kipindi cha miaka ya nyuma, kwamba kipindi kile inawezekana kwamba hatari zilikuwa ni chache sana, maana mambo ya kidigitali yalikuwa ni hayapo. Lakini kwa sasa kumekuwa na hatari nyingi ambazo zinawakabili watoto kuweza kutimiza ndoto zao au kuweza kufikia malengo yao. Kwa hiyo lazima tuwe sisi tuwe ndio chachu kuhakikisha kwamba watoto hawa tunawalinda. Hivi fikiria kwa mfano kama wewe hapo usingelindwa, yamkini usingekuwepo mahali hapa, lakini yamkini usingefikia huo umri ulionao na kuweza kuwa jinsi ulivyo, kwamba kuna kitu kilifanyika katika ulinzi, na ndio maana leo mimi na wewe ambao ni watu wazima kwamba tunaweza kuwa tunaendelea kuenjoy. Kwa lazima tufanye kazi sasa hivi katika mazingira haya ambayo tunaona kwamba ni mazingira magumu kwa watoto wetu na katika ulimwengu ambao umebadilika sana. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunawalinda watoto wetu kwa nguvu zote. Tunaadhimisha siku hii kwa kuongozwa na kauli mbiu inayosema zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali. Na ndio maana naendelea kusema kwamba katika kipindi hiki ni kigumu kwa sababu tunahitaji kuchunga mizigo yetu. Tangu mwaka 1991 kutekelezwa kwa kutathmini masuala mbalimbali yanayohusu haki ya ustawi na maendeleo ya mtoto kama ilivyobainishwa na mikataba mbalimbali ya kimataifa. Ndugu wananchi, kauli mbiu inayoongoza maadhimisho mwaka huu inasema zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali. Ndugu wananchi, kauli hii inatuelekeza kuzingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali. Kila mtoto anufaike na mfumo bora iliyowekwa ya kuzuia uhalifu na unyanyasaji wa mtoto mitandaoni. Kauli mbiu inasisitiza umuhimu wa kuzingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa matumizi ya mitandao ya kijamii na umuhimu wa wazazi au walezi kutimiza wajibu wao ili kuwalinda watoto wetu dhidi ya athari za